What's good my people? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni E-Talk ya Rick Media. Leo niko na moja kati ya vijana ambao kiuhalisia mimi nilivyomsikia tu bana, da, nilibaki najiuliza maswali mengi sana. Sitaki nimtambulishe anaitwa nani. Hebu msikilize. Bwana, mambo vipi?
Bana fresh.
Uko poa kabisa?
Niko fresh bro.
Michakato naenda.
Nashukuru Mungu bana.
Hebu waambie Watanzania tunaitwa nani?
Hey, they call me Platnumz Simba, Chibu D, Chibu Dangote, all the from WCB Wasafi.
Yes, bwana, tuko na Chibu. Jamaa ni maarufu sana, anatokea Mbagala. Mimi nilipata information zake za uwepo wa jamaa huyu. Unajua kipaji sio lazima kuimba tu peke yake.
Yeah.
Ila kipaji pia kuna mambo kama haya, mtu kuweza kuigilizia sauti ya mtu fulani, lakini pia kuwa na muonekano mtu fulani pia inawezekana ukawa kivutio, watu wanapenda kufahamu zaidi. Na mimi nilivyokuwa nikasema sio mbaya, ngoja wanafamilia wa Rick Media kufahamu pia kupitia hii hapa interview.
Yeah.
Karibu sana Rick Media by the way.
Shukran bro.
Uko poa kabisa eh?
Niko fresh bro.
Unaitwa Chibu kutoka Mbagala.
Mbagala. Yeah.
Mzee, kwanza hongera sana. Hivi sauti ni ulijifunza kuongea kama Diamond au ndio ilivyo imetokea tu automatically kwenye maisha?
Shukran bro. Unajua hii sauti sikujifunza. Unajua kitu cha kujifunza au kitu cha kwa mfano unaigilizia. Yaani kama unaigiza. Unaweza kuongea tu dakika 2 afu dakika 3 ukapotea kwenye line.
Yeah.
Yaani ilitokea tu kwa sababu jamaa namkubali sana. Diamond Platnumz namkubali sana.
Yeah.
So kuna tunasema kuna msemo unasema vya kulisi vinazidi ndugu yangu.
Yeah.
Kwa ndio hivyo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kanipa hiki tuseme kama baraka ya kuona sauti ya msanii mkubwa sana.
Ah, se. Bana, Mungu ana mengi sana. Kwa hiyo ni sauti original kabisa au ulikuwa unamfuatilia zaidi ukajifunza sauti kama ya kwake?
Sana. Kwanza unajua nimeweza kumfuatilia muda mrefu sana, tangia 2009. Yaani chombo inapepea tangia 2009 mpaka leo. Kwa hiyo yani kuna character hivi zinazidi kuwa hivi. Yani nikatokea tu nikashangaa tu naongea kama yeye.
Yeah.
Alafu huwezi amini, yani sio kama anaigiza.
Yeah.
Naweza tukaongea hapa mpaka tunamaliza hivi hivi tu yani.
Ah.
Hivyo bro.
Umeanza kumshabikia Diamond 2009.
Ah sana. Ya 2009.
Muda huo ulikuwa na umri gani?
2009 ndugu yake ya Mungu. 2009 nilikuwa, sababu 2009 nilikuwa darasa la 6.
Yeah.
Kuna umri gani ule? Sababu nilikuwa 98 mimi bro.
Okay. Kwa ulikuwa bado bado huko shule, si ndio?
Nipo darasa la 6. Ya 2009.
Mpaka leo hiyo ni Diamond Platnumz die hard fan.
Only one. One and only Platnumz Simba.
Okay.
Yeah.
Nini ukiachilia muziki, nini ambacho kinakufurahisha zaidi kwa Diamond Platnumz mpaka umeamua kucopy lifestyle yake kwa ujumla kila kitu?
Kwanza kabisa Diamond Platnumz ana roho nzuri sana. Yaani kwamba anainua wasanii wengine ili azidi kupush muziki wa kibongo ufike mbali sana.
Yeah.
Kwa hiyo ana roho nzuri sana, Mwenyezi Mungu anambariki.
Okay.
Yeah.
Hicho zaidi ndio kimekufanya wewe shabiki yake mkubwa sana kwa Diamond Platnumz.
Yeah, kingine tukiachilia muziki ambao unafanya vizuri sana, kingine ni mtu mmoja ambaye anajituma sana. Jituma sana. Ukiangalia yani sio tu kwenye muziki, hata kwenye biashara hizi endorsement hizi anazofanya, hizo ni baraka tele. Kwa hiyo anazidi kuni-inspire na mimi kupambana kwenye maisha.
Okay.
Yeah.
Najua kupita njia ya Diamond mpaka kusound kama yeye ilichukua muda pia, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah, of course, yeah.
Ilichukua muda.
Yeah.
Ni kipindi gani ambacho ulihisi kabisa kwamba bana hata watu mtaani wakaanza kusema kwamba bana wewe ndio Chibu sasa kwenye sauti?
Yeah. Unajua bro Ricky, kwenye swala sauti, unajua ile inatokea automatically imekuwa. Yaani kwamba, yani sikumbuki ni specific time ipi ilikuwa ikaanza kuwa. Lakini nashangaa tu imekuwa. Unajua mpaka nikikaa na wanangu pale mtaani wanasema, unajua wangu, kuna muda mpaka wanaangalia, kuna Diamond, kumbe fala mmoja tu. So unajua, yeah. Ndio hivyo. Kwa hiyo nashangaa tu ipo tu. Na nashukuru Mwenyezi Mungu bana, kwa sababu sauti fana na mtu ambaye hatari sana.
Okay. Okay.
Yule star bro.
Okay.
Yeah.
So pengine hii haikukupa kiu ya kutaka kuingia kwenye muziki labda?
Unaambiwa ukiwa umebarikiwa kitu, yani kama umebarikiwa sauti na kama hujui kuimba au usiingie, kwa sababu muziki uingiingie tu bro. Kwa hiyo mimi kiukweli nisiwe mnafiki, mimi siimbi bro. Mimi tu nashukuru nimebarikiwa sauti, nafanya cover za Diamond, nyimbo zake nafanya cover. Nashukuru hizo zinanipush sana pia.
Okay.
Yeah.
Wewe kwenye muziki kwa hiyo hauimbi kama official msanii.
Amna siimbi bro.
Unajishughulisha na nini?
Mimi nafanya kazi bandarini, naendesha forklift hizi.
Na okay.
Yeah.
Okay. Na hujawahi kutamani kabisa kufanya muziki labda?
Kiukweli sijawahi kutamani kwa sababu sio kipaji changu, na usiforce kitu kufanya, kwa sababu ukiangalia watu wengi sana wamebarikiwa. Kwa mfano mtu Sitotaja majina kwa sababu sipendi sije nikaonekana labda na roho mbaya, lakini naongea ukweli. Mtu kama umebarikiwa, kuna mtu kafanana na Diamond. Jamaa fulani simjui jina lake vizuri, sijui pacha Diamond, sijui pacha yake Diamond, sijui. Sasa nasikia ameanza kuimba, afu ukiangalia ukiimba unapoteza ile CV, yani ile CV yako ya kufanana watu na vipi? Kwamba so yani kama huwezi kufanya kitu achana nacho. Kama kitu kingine ambacho unaweza kufanya fanya. So yeah.
Okay.
Yeah.
So far katika maisha yako yote kuwa shabiki wa Diamond Platnumz, umeshawahi kupata nafasi ya kukutana naye, labda kuzungumza naye au hata watu wake wa karibu?
Yeah, of course mara kwanza kuona Diamond, yani sio kumuona, kuonana naye hivi, kupiga naye story mbili tatu. Sikumbuki muda gani, lakini tulivyokuwa na shoot, kuna nyimbo ilikuwa na shoot ya kwetu ya Rayvanny, alafu kuna yeye pia alikuwa anamalizia vipande ya nyimbo yake Je Utanipenda, ile pale Je Utanipendaga. So ndo nikaonana naye, sema da, jamaa yule bana, hata kama unafananishwa naye bro, yule ukimwona da bro, lazima upagawe bro, azoeleki yule. So
Wakati muda huo unakutana na Diamond tayari ulikuwa umesha master kuzungumza kama yeye au ulikuwa bado una sound kitoto
kiukweli nilikuwa tayari.
kama sasa hivi, au ulikuwa bado bado kidogo?
Yaani naona sasa hivi nazidi kuwa sana, lakini nilikuwa nishaanza hivyo.
Okay.
Nishaanza, yeah, right.
Okay, nyumbani iko vipi sasa kuona una sound kama Diamond, namaanisha familia, marafiki, totos kidogo pale?
Yeah. Toto, nipo single bana. Okay, fine. About family, you know, kila mtu anafahamu kuanzia baba, mama, wadogo zangu, kwanza ukiachana family kwanza kama family, unajua nikiwa napita mtaani hivi kuna watoto wengi wanasema Chibu Chibu. Unajua sana nashangaga. Chibu vipi? Yaani kwamba umejuaje kama Chibu, yani kwamba vipi? Nashangaa tu hivyo. Marafiki zangu ndo kama hivyo. Lakini nyumbani pia wanafahamu fresh kabisa. Tena mpaka wanaita Chibu.
Okay. Okay.
Yeah, lakini sio mzee.
Mzee kakaza.
Mzee hawezi kuita Chibu bana. Hawezi kuita Chibu.
Umeshawahi kula pesa kutokana na sauti yako hiyo kufanana na Diamond Platnumz, labda watu kutamani kukuita sehemu fulani kukusikia ukiongea kama Diamond?
Kiukweli nisiwe mnafiki. Wasafi wamezidisha ile programu yao kusema 2022, 2022 tabasamu. Yanaweza nikasema mwaka huu ndo nimeanza kupata interviews hivi, kuitwa hivi, labda kuhojiwa hivi kama Diamond Platnumz sababu ya sauti yake. So yeah.
Kwa hiyo bado hujaanza kupiga hela kutokana na sauti yako hiyo.
Yeah, bado sija.
Okay. Utamani labda kuingia kwenye uigizaji, pengine watu wakaitamani hiyo ladha yako ya kiDiamond, ni ngumu kumpata yeye Diamond sasa.
Ikitokea nafanya. Ikitokea nafanya.
Kipaji gani kingine ambacho uko nacho?
Kipaji kingine ndugu yangu ndio hivyo kufanya covers, pia mimi mchezaji mzuri wa mpira. Yeah, cheza mpira hivyo, yeah.
Okay.
Yeah.
Basi sawa. Moment gani ambayo unaweza ukazungumza na Watanzania unaipenda sana kuirudia, labda maneno fulani ya Diamond Platnumz ukazungumza na Watanzania ukamsikia kwamba bana huyu ni Diamond anaongea sasa hivi?
Okay, kuna mtu mmoja hivi alikuwa anafanya interview na Dizim Online. Akasema mimi najua kuna watu wanipinga sana lakini mimi maji. Usiponinywa, usiponioga utaninywa. Yaani hivyo, liti liti.
Bana, hii sauti yako kiuhalisia.
Hey bro.
Mimi mara ya kwanza nimetazama interview, nimeangalia ya Bongo Touch.
Yeah bro.
Da, nilikuwa surprise sana. Nikamwambia mwanangu, hebu mtu. Yaani mara ya kwanza nilipofungua hata ofisini hapa. Mwanangu, hii interview ya Diamond ikafanya lini? Unajua zile? Nikamwambia hamna, sio Diamond. Ni mtu tu ambaye ni shabiki kabisa kindakindaki wa Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah.
Umesema pia unafanya covers,
Yes.
sasa hivi hapo ulipo, mfano ukapata nafasi ya kukutana na Diamond Platnumz, ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia au wish akufanyie?
Kamwambia kiukweli nikutana na Diamond Platnumz kwanza kabisa. Mimi nitaishi tu kama kuna biashara, kwa sababu mimi pia na akili ya kufanya biashara. Kama ataweza kunisaidia kipato kidogo nifanye biashara, it's okay. Hivyo.
Okay.
Yeah.
Vipi kwa upande sasa wa mahusiano?
Hey, tiani.
Hujawahi kung'oa bebes kwa sababu hujawahi kung'oa bebes kwa sababu ya sauti hiyo ya Diamond?
Okay fine. Jamani, ex wangu kama popote mlipo na baby wangu ambapo popote kama unaniona kwenye swala sauti kule sikufichi, yani kwamba yani kuna madada kidogo wanipigiaga simu wanataka kusikia tu sauti yangu, au utakuta tu ana voice note, yani kama kuchokozi tu, mradi tu nimjibu basi asikie sauti enjoy. Hivyo DM ndo astaghfirullah.
Hebu tuzungumze sasa na Diamond jamani. Tunafanya interview kidogo hapa na Diamond sasa hivi.
Yeah.
Bwana Chibu,
Yeah, vipi bro?
tunafahamu 2022 imeanza, 2021 umemaliza kitofauti.
Yeah. Sana.
Mdogo wako bana Harmonize ametua Tanzania.
Yeah.
Amezungumza kuhusiana na namna ambavyo changamoto ambazo mlizipitia mpaka yeye kutoka kwenye uongozi wa lebo ya WCB.
Yeah. Yeah.
Wewe ukiwa kama bro, sasa hapo unaigiza kama bro ambaye ni Diamond mwenyewe sasa.
Yeah. Yeah.
Kile ambacho Harmonize amekizungumza kuhusiana na wewe, kuna ukweli wowote?
Yeah. Ndugu yangu Ricky, kiukweli unajua kwenye swala maisha hili tunakuwa tunabustiana ili kila mmoja aweze kujikimu kwenye maisha yake. Kwa hiyo wakati unajua pale Wasafi wasanii wote wana mikataba unajua. Kwa hiyo mkataba wako kama ukiisha, kama utapenda kurenew sana na renew, kama unaona kama unaweza kumove on kidogo kazidi kwa push na wasanii wengine, it's okay pia. Kwa hiyo vitu yani ndugu yangu Ricky sikufichi, vitu vyote ambavyo vimeongelewa na mdogo wangu, mimi baki nashangaa tu. Shangaa, sina cha kujibu, sipendi kuongelea, ila sidhani kama kuna ukweli wote, sidhani. Yeah.
Lakini sasa hivi watu wasanii wanaonekana kama vile wanaondoka, aliondoka Rich Mavoko, kaondoka Harmonize, na sasa hivi vuguvugu ambalo lipo ni kwamba Rayvanny pia anataka kuondoka.
Yeah. Hizo taarifa mbona mimi sizifahamu hizo bro. Sizifahamu. Rayvanny bado yupo sana. Yupo sana. Unajua kwenye swala la mtu kuongea kila mtu na mdomo wake bro. Kwa hiyo afu huwezi hasa kwa mfano mtu anaongea ili apate kipato. Kwa hiyo lazima atafute headline pale ili watu waweze kumfuatilia, lakini hakuna taarifa rasmi yote kwamba Rayvanny yupo sana, mdogo wangu Rayvanny.
Okay.
Evan boy.
Rayvanny boy.
Yeah.
Okay, unavyoona wewe mambo yanakuwa mengi sana nazungumza kuhusiana na WCB, mara unatoka na Zuchu, mara nini. Hii imekaaje?
Nasikia sikia mwenyewe, lakini sina mahusiano mabaya na dadangu Zuchu Bizura kwa sababu yule ni msanii wangu na anafanya vizuri sana, nashukuru Mwenyezi Mungu. Na anaachia ma song mengi sana kama unavyosikia, lakini kuna uhusiano wote mbaya mimi na yeye. Ila tu kama unavyojua ulimwengu akisema umesema bro, mimi tangia 2009 nasema mimi tu, kwa hiyo sasa siwezi kushuka.
Okay.
Nasikiliza hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Kuna album ulituambia itatoka hata mwaka 2021 haijatoka, na tunaona sasa hivi umetoka Nigeria, kuna mambo mengi huko.
Yeah. Unajua swala albamu kwenye kufanya kuandaa kitu kizuri usikurupuke, unajua. Lazima utafute kitu kizuri sana. Kwa hiyo yani sikufichi na ngoma kali bro nyingi. Yani mimi naomba tu mashabiki zangu wazidi kunivumilia kwa sababu kuna vitu namalizia kwenye albamu, then tapa siku tu kwamba siku gani natoka na mtaenjoy sana kwa sababu kuna might song mengi sana.
Okay. Okay.
Na nikiwa nataka nitoe albamu ndugu zangu, naomba nitangaze wasanii wenzangu, nipisheni kidogo. Oh.
Kia Mungu. Bwana, umemsikia Chibu, ni jamaa ambaye of course anaongea kama Diamond Platnumz. Hii ni kitu ni unique sana.
Yeah.
Unajua kwa brand ya Diamond ni mkubwa sana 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 Afrika kwa ujumla na ulimwenguni kwa ujumla kwenye swala zima la muziki.
Yeah.
Hivyo unakutana na watu kama hao ambao wana uwezo wa kuongea kama Diamond na usiweze kutofautisha pia ni kipaji. Sio wote wanaweza kufanya hivi. Ukiachilia mbali kuigiza sauti ya Diamond Platnumz, unaweza kuigiza sauti ya msanii mwingine yote, yani Diamond tu peke yake.
Yeah. Bro, sikuficha, yani mwingine siwezi yani.
Ulishawahi kujaribu kuweza kuwa mtu ambaye unaigiza sauti za watu maarufu tofauti tofauti, umeshindwa?
Kiukweli sijaiwekea akilini sana kufanya hiyo, lakini yani ni only platinum, yani only Simba bro. Only Diamond ndio iko kitu napenda sana.
Okay.
Yeah.
Unazungumziaje kuhusiana na Machawa?
Machawa. Machawa acha wazidi kutusupport hivyo hivyo kwa sababu sasa machawa si ndo wanazidi kupush muziki, kwa hiyo hatuwezi kusema vibaya. Yeah.
Unazungumziaje Hamisa kukutana na Tanasha bwana Kenya, mabebi mama wako wote hao?
Of course ni uhusiano mzuri kwa sababu haimaanishi kwamba eti nimezaa na Hamisa Mobetto au nimezaa na Tanasha Donna basi ndo wachukiane. Kwa hiyo vile kuonana na kuwa vizuri sana. Nimeenjoy.
Umeenjoy.
Yeah.
Uliwapigia simu labda kwa sababu wako pamoja?
No bro, sisi kuwapigia. Sijapigia bana.
Okay.
Sijapigia bro. Ila tu niliona nikaenjoy kwamba uhusiano mzuri ndio inavyopaswa.
Okay.
Yeah, kwa wazazi.
Ukipata nafasi ya kuwaoa wote wawili unaweza kuwaoa kwa sababu ni Muislamu, unaruhusiwa kufanya hivyo.
Bro, wawili mna wadogo hata wanne fresh tu. Ikiwezekana nao inshallah.
Bana, mimi nimemalizana na wewe bana. Nashukuru sana kwa muda wako.
Shukrani bro Ricky, shukrani sana.
Ya, wakitaka kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii unaweza kupataje?
Bana, kwa majina Instagram natumia t_boy_platinum. Alafu pale chini tunaona Simba. Yeah.
Tunaona Simba pale chini.
Lazima. Yaani kwenye bio yake katika Simba na huku Simba.
Poa, ila noma.
Yeah.